Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah alqail ana rahmatun muhdat wa ala alihi wa ashabihi watabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin. Ndugu zanguni tuliokuwepo katika hadhira hii, kwa kawaida ukisimamishwa katika hadhara hii ni kwamba umesimamishwa katika hadhara ambayo ni kubwa sana, hadhara ambayo yupo kadhi wetu wa wilaya Sheikh Yahya bin Sufiani, nafaana Allahu bika wa atala Allahu bakaika wa halaka Allah. Lakini hadhara ambayo ina mashehe wengi, ina maimamu wengi. Namwona yupo Shekhe Omar, imamu wa Almasjidu Rahman Kona, lakini yupo Sheikh Huseni, imamu wa Almasjidu Rahmani Msewe, yupo imamu wa Golani Sheikh Shime, lakini yupo mashehe wengi waliohudhuria hapa pamoja na msema chochote, lakini wakina mama, wazee wetu wa Msewe, vijana wa Msewe, dada zangu wa Msewe, bila kuwasahau wale wanafunzi wenzangu wote, niwaambie salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtambulishaji alisema atasimama shekhe. Kwa maneno mafupi siwezi nikamkatalia, kwa sababu nikimkatalia naikataa dua yake anayoniombea kwa Mwenyezi Mungu. Watu wa kikaida za kielimu wana maneno huwa akanena hivi, manshubiha, mwalimu mambo sahihi eh? Walimu hapa hapa, manshubiha biqaumi ruba an yuadda minhum. Lakini hawa watu wa kaida wana maneno yao mengine kusema man tashabbaha biqaumi fahuwa minhum, man shubbiha biqaumi ruba an yuadda minhum. Lakini kuna man tashabbaha biqaumi fahuwa minhum. Lakini kuna wengine wakaenda mbali zaidi wakasema man tasharrafa fahuwa sharif. Napendaga kugusia vitu hivi hasa nikiwepo katika walimu wangu, vitu hivi vitatu. Hizi kaida zipo tatu. Zipo kaida ya kwanza ni yule ambaye anafananizwa jamaa na jamaa fulani, huenda Mungu akajalia akawa ni miongoni mwao mwenye kufananizwa na watu fulani. Kama leo nilivyoitwa shehe, huenda na mimi nikaja kuwa shehe. Lakini kaida ya pili yanena hivi, mwenye kujifananiza na kundi basi naye ni miongoni mwao, sababu huwezi ukajifananiza na watu wema, ila na wewe lazima uwe ni mwema. Lakini kaida hii ya tatu tuliyoinena hapa, kama man tasharrafa Nafsahu fahuwa sharif, yule ambaye ataisharifu nafsi yake basi yeye ni sharifu. Kwa hiyo nikaambiwa nisimame. Maneno ya Khalifa Ali bin Abi Talib, miongoni mwa maneno mengi ambayo tukayachukua sisi tukayatembea nayo ni maneno huwa tukayatumia sana ya Ali ibn Abi Talib, karamallahu wajha. Watoto wakasema karamallahu, wanafunzi wenzangu, autukuze Mwenyezi Mungu uso wake. Akitajwa Abubakari huwa tukasema radhiallahu, akitajwa Omar tukasema radhiallahu, akitajwa Uthmani tukasema radhiallahu, lakini akitajwa Ali ibn Abi Talib tukasema karamallahu waje. Kwa nini? Kwa nini iwe karamallahu wajha, autukuze Mwenyezi Mungu uso wake? Kwa sababu hajawahi. Sasa hapa kuabudia tupageuze, hajawahi kusujudia ule uso wake, ule uso wake haujawahi kusujudia masanamu, ndio maana yaambiwa utukuzwe uso wake. Na uso ndio kiungo ambacho ni kitukufu kuliko viungo vyote. Leo hii mtu ukimziba uso alafu kawaambia watu huyu ni nani, hawatamtambua. Ndio maana hata Qur'ani ikasema yu'raful mujrimina bisimahu, hata wale waovu tukawajua kwa nyuso. Kwa nimeambiwa nizungumze, mimi nazungumza nini mbele ya kadhi? Watu wa kikaida wana kaida zao tatu. Kaida ya kwanza wakasema likulli makami makala, lakini wakawa na kaida nyingine wakasema khairul kalam ma kana liwaktihi, lakini pia wakawa na basi tuache hizi kaida. Lakini hawa ni watu wa kielimu, kwa sababu watu wa kielimu huwa wakawa na kaida mbalimbali. Hata wale watu wa kinahau waliposema kama sisi tukachukua almuthbit mukaddam ala nafi, wakaja wengine wale wa kiusuli wakasema hapana, tunachukua almuthbit muakhar ala nafi. Ni watu wa kikaida. Leo tumeambiwa tuzungumze jambo na hatuwezi tukazungumza lingine zaidi ya kulizungumzia hili la jambo letu hili la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mji wowote, mji wowote, sehemu yoyote, nyumba yoyote, watu wowote watakaojikusanya sehemu yoyote, sehemu ile ikaondoshwa vitu viwili, vikaondoshwa vitu viwili. Maneno haya, hadithi hii aliitoa Habibi Hoseni Badawi katika hadhara ya kwanza nadhani ya kule Irishadi kwa shekhe wa wilaya. Alikuwepo mgeni rasmi ni Habibi Hoseni Badawi. Maneno aliyoyazungumza akasema, watu wowote waliojikusanya sehemu yeyote, hapo wale watu wakaacha vitu hivi viwili, la yadhkuruna Allah wa rasula, hawamtai Mungu na mtume wake, wakaacha kumtaya Mungu na mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fakabbiru lahum arba'a takbirati biwafatihim, watu hao Wapigieni takbira 4 kwa kufa kwao. Kama mji wowote kama utaachwa kutajwa Mungu na ukaacha kutajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ni mji utakuwa huo mji ni mfu, na kama ni watu watakuwa ni wafu. Yawezekana wewe ukatembea ukajiita mimi natembea niko hai, lakini kumbe wewe hauko kwenye kundi la waliokuwa hai, wewe ni mfu, na mfu wako wewe, wewe ni maiti, na maiti yako wewe ni kwa ajili wewe umekufa katika swala la Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kama kufa kuingia kaburini tu, hata ukaachana na Mungu na mtume wewe maiti, usikaiacha dunia, lakini huyu kamwacha Mungu na Mtume Muhammad. Kwa mkitaka baraka kwenye mji, mkitaka baraka kwenye mji au kwenye nyumba au kwenye sehemu yoyote, basi kithirisheni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii hizi hadhara za Mtume tunazichukulia sana poa. Hili lazima niliongee, hasa tukiwa Ubungo. Niliongee kwa amri ya mkubwa wangu hapa, kaniambia hili ukipata nafasi lizungumze. Hadhara za Ubungo tumekuwa tuna kaida. Hadhara ikiambiwa yaanza saa 2, basi utakuta sisi mashehe ndo tutafika saa 2, mpaka hadhara inaenda kuisha watu hawajafika. Saa 6 ndo unaona watu wanatoka majumbani wanaingia katika hadhara. Wazazi tuulizane huko tuliko, kuna mzazi gani anaweza akamruhusu mwanae wa kike saa 5:30 toka nyumbani kwenda kwenye hadhara? Au kijana wake saa 6 nenda kwenye hadhara? Ina maana wanatoka mapema majumbani, lakini wanakaa mapembeni mapembeni. Hakuna maelekezo ya Mtume. Vikao hivi vya Mtume, hivi vikao hivi vya Mtume huwa vikafanyika kama ni tabaruka. Wewe una maradhi, una shida, kwenye kikao kama cha hadhara kama hii, ukikaa, jambo la kwanza anza kwanza kumwambia ya Rabbi, nimekaa kwenye kikao hiki na shida zangu kadha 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 kadha. Kwa sababu wewe kikao hiki hujaja kuangalia wanenguaji, hujaja kuangalia miziki, hujaja kuangalia ngoma, ila kilichokukalisha katika kikao hiki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utakuwa uko sehemu ya aina gani na upo na akina nani? Sehemu hii hatuko sisi kama tunavyoonana hapa, wapo malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maelekezo yake Mtume Muhammad, majtamaa qaumu, hawajajikusanya jamaa wowote. Imekuja kwa nakra, Jamaa wowote, sio kwa maarifa. Mtume ni fasihu lisan, Mtume ni fasihu, Mtume ni mzuri wa lugha. Kuna sehemu huwa akaileta kwa nakra na kuna sehemu huwa akaileta kwa maarifa, na kuna sehemu huwa ikaelezwa kwa mudhakkar na huwa kuna sehemu ikaelezwa kwa muannathi. Leo hii ipo hadithi ile ya Mtume yanena kullu muhdathatin bid'a, imekuja tin, hailitamko la muhdathatin. Hii te ya taanithi imefuata nini hapa? Huu uke umefuata nini? Kumbe ile kilichokusudiwa na wale watu wa kiusuli, Kama ni almuannathu yahusu walmudhakkar ya ummu, kama ile kullu muhdathatin, ina maana sio ya taamimi, ni ya tahasisi. Sio kullu muhdathatin, wewe uje useme bidaa zote, watu watakuuliza bwana mkubwa, hii te ya taanithi kazi yake nini? Taanza kubaki te ya taanithi, te ya taanithi, kazi yake ni takhsis. Mtume akasema alulamau warathatul anbiya, kaweka alulamau kwa tahasisi, kama baadhi ya wanazuoni ni warithi wa Mtume, sio wanazuoni wote. Ingekuwa wanazuoni wote asingeiweka alifu na lam. We sio muone mtu shehe ukasema huyu ni mrithi wa Mtume. Imekuja alulamau. Wewe shehe watongoza wake za watu useme mrithi wa Mtume, mtume gani kafanya hivyo? Maisha yako wewe ni mwizi, wasema mrithi wa Mtume, mtume gani? Ndio maana ya kuja ile alifu na lam, maana yake ni ya maarifa, sio kama ije kwa ajili baadhi ya wanawazuoni ni warithi wa Mtume, baadhi ya wanawazuoni, sio wanawazuoni wote, kwa sababu ni wale ambao alladhina takhallaqu bi akhlaqi nabii Muhammad, wale waliojipamba kwa tabia za Mtume Muhammad watakuwa warithi wa Mtume, watakuwa warithi wa Mtume kwa amalan wa fi'lan wa qawlan, kwa kauli, kwa matendo na kwa vitendo. Watu wauliza matendo nini na vitendo nini? Vitu viwili tofauti. Kuna kukubali mbali na kuridhia mbali. Mtu akakwambia fulani kaa chini, utakaa chini. Je, umeridhia kukaa chini? Wewe umekubali tu. Ndio elimu zinavyoenda, elimu zinaenda hivyo. Ukikiona kitu chochote katika elimu, ujue kitu hicho hakijakaa hivi hivi. Akasema hawajajikusanya jamaa wowote wowote. Kwa nini kasema wowote? Katika uwanja wowote au msikiti wowote au nyumba yoyote au sehemu yoyote, watu hao wakawa yadhkuruna Allaha wa rasula, wamtaya Mungu na mtumewe. Wakawa mtaja Mungu pamoja na nani? Na mtume wake Muhammad. Isipokuwa watu hao Mwenyezi Mungu watu hao anawapelekea jivuli likubwa, hufunikwa watu hao na malaika. Malaika wanakuwa wao ndio jivuli ya watu waliokaa kwa ajili ya kumtaya Mwenyezi Mungu na mtumewe. Malaika wanakuwa jivuli lililowafunika wao, sio kuwafunika wao. Mwenyezi Mungu wa ammahum, anawaneemesha wao, anawamiminia wao maghfira na msamaha na huruma zake. Huwezi ukavipata vitu hivyo ila katika vikao kama hivi. Kwa siku yoyote ukiambiwa sehemu ukapata taarifa kuna jambo la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wahi wewe wa kwanza ukafika pale. Jitahidi kikao kile uwe wa kwanza wewe kutabaruku katika kikao kile, kwa sababu ukiwa nje ya kikao kile tayari utajiepusha na wale malaika wa Mwenyezi Mungu, utajiepusha na msamaha wa Mwenyezi Mungu, lakini pia utajiepusha na neema zake na huruma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mabwana, hasa sisi wa Ubungo, hali hii tuibadilishe sana. Imefikia hatua kwenye hadhara, ukitaka ianze mapema, ili watu waanze mapema na watu wawepo katika hadhara, eti mpaka ukakodi kutoka miji mingine. Umwambie uko Buguruni bwana, uje na vijana wako, ndo atafika saa 2 kweli. Lakini kwa sisi wa humu basi utakuta saa 2 yupo kadhi wa wilaya, saa 2 yupo shehe wa kata, saa 2 yuko mwalimu Jafari, saa 2 yuko babu Ali. Hili nalieleza kwa sababu wapo leo, mwalimu Mambo wapo hapa, Sheikh Omari wapo. Kama sisi tutasimama hili tukalirekebisha swala hili, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatutengenezea jambo letu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi akawatengenezea watu jambo ila mpaka wao wenyewe walitengeneze wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi, Mwenyezi Mungu hayabadilishi yale ambao yapo kwa watu mpaka wenyewe wajibadilishie kwa nafsi zao. Kwa kuanzia leo tuvipambe vikao hivi, tuvipambe vikao hivi kuanzia mwanzo wa shughuli, mwanzo wa shughuli mpaka ifike hatua ya mwisho wa shughuli. Kwa sababu sehemu nyingi Mheshimiwa Kadhi akaniambia, bwana, hii Ubungo ina nini? Mbona kila tunapoenda kwenye hadhara sisi ndio wa kwanza kufika? Nikamwambia bwana, akaniambia basi ulinene hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Kadhi, kwa amri yako hili nimeligusa kidogo tu, lakini pia nimeeleza faida za uwahiji katika hadhara kama hizi za kumsifu mtumewe. Kwa nini amesema watu wowote, sehemu yoyote? Kwa sababu swala la kumsifu Mtume Muhammad ni swala la kitofauti, ni swala la kitofauti. Angalia Mtume Muhammad alisema umati wangu wote wataingia peponi ila yule ambaye atakataa. Atakataa. Wengi wameifasiri kwa njia nyingi hadithi. Wengi wameifasiri kwa njia, akaulizwa man aba, nani mwenye kukataa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, yule ambaye nitatajwa mbele zake, mwalimu basi wala asimtakie rehema, huyo amekataa. Lakini leo hii mimi na wewe pale unaposema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala, taarifa yako wewe yapelekwa moja kwa moja mpaka Madina, ndani ya msikiti wa Mtume, ndani ya kaburi la Mtume Muhammad, anaambiwa ya Rasulullah, hadha babu Ali. Mtume, huyu naye Babu Ali. Babu Ali anena nini? Asema yakra wa alaika salam, anakutakia wewe, anakutolea salamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akutakia wewe mara 10. Akutakia wewe mara ngapi? Inashushwa aya iliyokuwa ndani ya Suratul Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii tukisema tuifungue, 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 kuna kitu gani? Aya hii inatoa mawasiliano ya mbinguni na ardhini. Aya hii ndiyo inayofunga mawasiliano ya mbinguni na ardhini. Ina ile inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, Mwenyezi Mungu na malaika wake wataka rehema juu ya nani? Ya mtume.